Wa miaka 25 aliyeuawa na mpenziwe katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, inakiri kumfahamu fika Evans Karani, mshukiwa mkuu wa mauaji hayo, ila haikujua kuwa ana mke na watoto watano.
Na hata hivyo familia hiyo ilipinga mahusiano hayo na ndiyo sababu iliyomchochea Karani kutenda maovu. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, mshukiwa huyo sasa anadai kuwa hajutii kumuua Nyokabi.
Katika kituo cha polisi cha Juja, Gitonga Njogu amewasili kujua hatma ya uchunguzi wa mauaji ya mwanawe Catherine Nyokabi. Anakubali kusema nasi na kufichua kuwa alimfahamu fika mpenzi wa mwanawe Evans Karani.
Ameweza kukuja nyumbani mara mingi, wanakuja na gari yake tunaijua. Unaona? Sasa huyu ni mtu anajulikana na mama, ameenda mpaka kwa nyanya yake. Yaani tunamjua ni rafiki yake.
Hata hivyo, Njogu anadai kuwa kile ambacho hakufahamu hadi majuma mawili yaliyopita ni kuwa Karani mwenye umri wa miaka 38 alikuwa na mke na watoto watano. Kama familia walipogundua, walipinga uhusiano huo na kumshawishi mwana wao kuvunja.
Wakati tuliona ile mambo inaendelea sasa, msichana akaanza kuona hawezi kuolewa na yeye. Lakini akijaribu kumwacha huyu anamfuata tu. Unaona hiyo inaonekana hiyo kitendo ni kitendo ya kuonekana kwa sababu amemkataa, ndio alimfanyia hiyo mambo.
Gitonga aliyezuru makafani ya City akieleza unyama uliotendewa mwanawe.
Amekatakatwa, hata vidole hakuna, amewekewa acid. Sasa hiyo hata mtu kumuona anashangaa nini baya ilikuwa na yeye.
Evans Karani anayezuiwa katika kituo cha polisi cha Juja alikiri kwa maafisa wa usalama kuwa alimpenda sana Nyokabi na hangestahimili kuachwa naye. Kulingana naye, hali hiyo ilimchochea kumuua mpenziwe. Mwili wa Nyokabi ulipatikana katika eneo la Ndarugu siku ya Alhamisi, mita 50 kutoka kwa gari la Karani lililokwama kwenye tope na kushindwa kujikwamua alipotupa mwili wa mpenziwe na kujaribu kutoweka. Polisi walimkamata katika eneo la Githurai Kimbo katika kaunti ya Kiambu alikotoroka na kujificha. Mshukiwa huyo anatarajiwa mahakamani siku ya Jumatatu, huku upasuaji wa maiti ya Nyokabi ukitarajiwa kufanyika siku hiyo hiyo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.
Na wakati hayo yakijiri, mzee wa miaka 74 amemuua mkewe kwa kumkata.